بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وآله الطيبين الطاهرين. اللهم صل على محمد. يقول الله سبحانه وتعالى: واذكر في الكتاب إبراهيم إنه كان صديقا نبيا إذ قال لأبيه يا أبت لم تعبد ما لا يسمع ولا يبصر ولا يغني عنك شيئا يا أبت إني قد جاءني من العلم ما لم يأتك فاتبعني أهدك صراطا سويا يا أبت لا تعبد الشيطان إن الشيطان كان للرحمن عصيا يا أبت إني أخاف أن يمسك عذاب من الرحمن فتكون للشيطان وليا. صدق الله العلي العظيم. Tukiwa katika sehemu ya tatu ya Suratu Maryam ambayo yazungumzia sehemu fulani katika maisha ya Nabii Allahi Ibrahim alayhi salam. Ikiwa darsa iliyotangulia ya kwanza ilikuwa ni kama ufunguzi wa sehemu hii, na tulijaribu kujibu suala la kimsingi linaloulizia mahusiano kati ya kisa cha Nabii Allah Yahya na kisa cha Nabii Allah Isa, yani Nabii Allah Yahya pamoja na babake Zakaria na Nabii Allah Isa pamoja na mamake na Maryam alayhimus salam wote. Na tukasikia majibu ya wanazuoni watatu, Al-Allama At-Tabatabai alivyotuonesha maingiliano, Ayatullah Al-Sheikh Nasir Makarimu Ash-Shirazi, na wa mwisho watatu ni au Sayyid Qutbi katika kitabu chake Fi Dhilalil Quran. Leo tunataka tuanze aya ya kwanza na ya pili kwa wakati utakavyo kutukundukia kuzieleza tafsiri yake. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameanza kama vile kwa Nana Maryam na kama vile kwa Nabii Allah Zakaria, kule alianza kaf ha ya ain sad, ikaja kwa masdar, haikuja kwa amr, ilikuja kwa nini? Kwa masdar. Akatwambia dhikru rahmati, yani hadha, wanazuoni wanatuambia ile ni habari ya mubtada imeondoshwa, sio hadha dhikru rahmati rabbika abdahu Zakaria. Hunu ni utayo, ni dhikr ya Mola wako kumkumbuka mja wake Zakaria. Alipomaliza kisa kile na kuelezewa Yahya, akatwambia kwa fi'lu amri sasa, wadhkur fil kitabi Maryama, kaelezwa. Leo mara ya tatu sasa kwaja tena neno udhkur, atwambia wadhkur fil kitabi Ibrahima, kumbuka, taja, mdhukuru. Na kudhukuru hapa si kutaja jina, si kinachotakikana si kwamba wadhkur fil kitabi Ibrahim na wewe unene nani Ibrahim, la, Mutaallaqu dhikri, wanazuoni watuambia, yani kinachotakikana kutajwa sio ismu Ibrahim ka ismu, sio jina lake, kwamba mtu akwambie udhkur Zaidan umwambie Zaidun, faqad dhakartahu, sio mtu akikwambia mathalan udhkur Amran utamwambiaje? Amrun, nimemtaja Amru. La, wanazuoni wanatuambia mutaallaqu dhikri si dhatuhu, si ismuhu, bal ni ahwaluhu, sio ye mwenyewe, sio jina lake, bali ni habari zake. Yani wadhkur fil kitabi nabaa Ibrahima, wadhkur fil kitabi akhbara Ibrahima, taja katika kitabu habari za nani? Za Nabii Allah Ibrahim, mambo ya Nabii Allah Ibrahim au ahwali za Nabii Allah Ibrahim. Zipi? Za kuuliza, ahwali ni nyingi, akhbari ni nini? Ni nyingi. Mahia ndio imekuja idh, tuambia wadhkur fil kitabi Ibrahima, sio idh, innahu, kwanza mtaje sifa zake, innahu kana siddiqan nabiyya. Mwenyezi Mungu ametanguliza ausaf, na katika hizi sifa ametagua sifa ngapi? Mbili. Na katika sifa mbili ametanguliza sifa ya siddiq kabla ya sifa ya nini? Ya nubuwa, kama tutakavyokuja kuona kwa nini ikatangulizwa sifa hii. Suala, nini maana ya siddiq? Kwamba katika sifa iliyojitokeza kwa Nabii Allah Ibrahim ni innahu kana siddiqan. Kuna rai takriban 4 au 5 za mufassirin katika kulifasiri neno siddiq. Rai ya kwanza ambayo ndio iko dhahiri zaidi kama anavyosema Ayatullah Makarim Shirazi na pia Al-Allama At-Tabatabai, watuambia adh-dhahiru anna siddiqa sighatu mubalagha. Katika ilmu sarfi kuna kitu huitwa sighatu mubalagha. Kuna ismul fa'il, mwenye kufanya, kisha ile ismul fa'il yabadilishwa yawa na nini? Na mubalagha. Kama mfano akil ni mwenye kula, lakini ukinena akalun ni mwenye kula sana, ndio maana ya mubalagha. Kama ukisema mathalan sharib ni mnywaji, lakini unaposema sharabun, yani kwa wazni wa faalun, ni mnywaji sana. Hii ndio maana ya mubalagha, kitu kufanyika kwa zaidi, kwa ukubwa, kwa wengi. Na ziko wizani nyingi za mubalagha. Inakuja kwa wizani ya faal, inakuja kwa wizani ya faul, na inakuja pia kwa wizani ya nini? Fa'il. Na hili ni moja katika auzani za mubalagha baadhi ya mufassirin. Kwa hiyo watuambia as-siddiq ni sighatu mubalagha min as-sidq, kutokamana na neno la ukweli. Inamaanisha nini? Watani ash-shakhsa sadiqa jiddan, mtu anayenena ukweli au aliyo mkweli sana. Aendelea kutuambia bado nini maana mtu aliyo ukweli sana? Ai alladhi yubalighu fi sidqi, ni ule mtu ambaye ametusa mipaka katika ukweli. Wayafalu ma yaqul, na hufanya anayoyanena. Wala munaqadhata baina qawlihi wa fi'li, hakuna mgongano baina ya maneno yake na zitendo zake. Yani hakuna ile lima taquluna yaqulu wa yafalu ma yaqul, yani kuna muoano kati ya kauli yake na fi'li yake. Hii ndio maana ya kwanza, tafsiri ya kwanza.
Na bila shaka tukisoma maisha ya Nabii Allah Ibrahim, sifa hii yajitokeza sana kwake. Si kwa maana mitume wengine walikuwa si wa kweli, ha? Mitume wote ni nani? Ni wa kweli, lakini kila mtume ana sifa imezozidi zaidi kuliko wengine. Na Nabii Allah Ibrahim ukimsoma maisha yake katika ujasiri wa kunena anayoyaamini, katika ujasiri wa kukabiliana na asiyoyaamini, iko wazi sifa hii, namna alivyokuwa akijadiliana na kaumu zake mpaka akafika wakati kuvunda masanamu na mpaka mwisho. Utaiona sifa ile, na ilimletea matatizo makubwa katika maisha yake kama mtakavyokuona, mpaka akafukuzwa Mui, na mtu wa kwanza alotoa kauli ya kumfukuza katika Mui babake. Natakuja kusema babake ni babake gani, si babake wa kumzaa, lakini ni mlezi wake aliyomlea. Utakuja kuona amwambia, amtauza katika mambo mawili, la arjumannaka, akupiga sasa kwa mawe, katika baadhi ya tafasiri. Kisha akamwambia wahjurni maliya, yani ibtaid anni abada, nenda kando na usirudi tena. Malia yani muda mrefu, yani abada, taki kabisa mahusiano na wewe, mpaka akatolewa wahjurni maliya, mpaka akatupwa kwenye moto. Na mwisho kwa kuhifadhi ujasiri wake na ukweli wake akatoka, akaenda maeneo mengine, kutoka kule Iraq kuweko baada ya kiswa cha masanamu, ilikuwa ni Babil kule, pamoja na ule mfalme Jabari, akaenda mpaka mwisho akafika Masri na afwan Falastini, na akatembea mi baada ya mi mpaka Mwenyezi Mungu akaenda akampa Yaqub na nani na Ishaqa, afwan Ishaqa na Ismail, na baadaye akagura na Ismail akaenda naye mpaka Maka, na ndio taasisi. Tampata alikuwa rahal, mzungukaji. Hiyo ni rai ya kwanza. Kwa hivyo siddiqan, tukitaka kufasiri Kiswahili, innahu kana siddiqan, kwa mujibu wa tafsiri ya kwanza alikuwa ni mkweli sana, na hunena analoliamini na maneno yake hayagongani na zitendo zake. Pili, kuna baadhi ya mufasirina wanena la as-siddiq, tukubaliana ni ismu mubalagha au ni sighatu mubalagha, lakini laisa min as-sidq, si mubalagha ya kutokamana na neno sidqi, ukweli, bal min at-tasdiq, ni ismu mubalagha lakini mushtaq min ay masdaru ishtiqaq, ndio ikhtilaf. Ya kwanza yasema imetolewa kwenye neno as-sidqu, yani ukweli. Ya pili ya nena la ni ismu mubalagha min at-tasdiq. Ma maana at-tasdiq? Yani i'tiqad, kuamini kwa lugha nyingine, yani akiamini kitu huamini kupita mipaka. Sio masala ya ukweli sasa, sio ukweli uko katika kunena na kudhihirisha unayoyanena. Hapa iko katika sifa ya kumsifu, ni sifa nafsania. Yani Ibrahim ni katika aina ya watu ambaye amesikilia martibatan ulya min al-i'tiqadi wal iman, alisikilia cheo cha hali ya juu sana katika kuamini kwake na nini. Ndio watuambia mama anahu, wasema ai annahu kathiru tasdiqi lilhaq, ni mwenye kuamini sana haki, bora aione na aikubali. Sitaki kuwatoa sana kwenye mada, na ndio utamuona katika mitumi ambao astahiki kuwekewa darsa yake istidlalati zake.
Kila kitu, mbali na kwamba yeye amefika makamu ya kupokea wahi, ambao wahi ni fauka al-aql. Tunapotumia dalili tunategemea nini? Akili. Lakini wahi ni chombo juu ya akili. Pamoja na kwamba yeye wapokea wahi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, utakuta misingi yake muhimu ya kiimani yote ameibunia nini? Dalili za kiakili. Na hata dalili nyingi tunazozisoma leo katika masomo yanayoitwa ilmu al-kalam au katika ilmu al-i'tiqad, utazipata dalili hizi zina mizizi katika mijadala ya nani? Ya Nabii Allah Ibrahim. Na alikuwa fanani, sio tu atupa dalili, ni hodari katika kutupa dalili. Taka sana mumsome. Leo mmoja katika masala ya istidlali wanaoyazungumza watu katika kujadiliana na mtu, wataka kumkinaisha wijhatu nadhari yako na yeye ana wijhatu nadhari tofauti. Moja ni kumuonesha kwamba mimi niko pamoja na wewe, ukaanza naye kwenye itikadi yake. Na ndio watu wengi wamekosa kumfahamu Nabii Allah Ibrahim. Wengine wasema Nabii Allah Ibrahim alikuwa mushriki kisha akaamini, kwa sababu baadhi ya maneno yake yafahamika kana kwamba yeye alikuwa aamini mambo yale, na ile inaambiwa ni muhakat katika ilmu aljidal, inaitwa ni muhakatul tarafil akhar, kwamba bwana wewe waamini Mungu ni nyota, sawa, mimi nakuunga mkono, niko na wewe, ndo tujadiliane mimi na wewe, sote tuamini Mungu ni nyota, tuiangalie hii nyota yakubali kuwa Mungu. Na mara nyingi at-taraful akhar, mwenzako unaojadiliana naye, anapojenga imani kwamba wewe ni mwenzake, tupo vizuri sana, kwamba wewe ni nani? Ni mwenzake, na wazungumza na yeye ndani ya boma lake na juu ya misingi yake, huwa na upulikaji mkubwa zaidi, istidad nafsi, maandalizi ya kinafsi ya kukusikiza kuliko mapema akijua wewe huyu ndio haya majina leo, huyu fulani. Sasa pale hata ukamwambia moya na moya ni mbili, kwake huwa ina mushkil, kwa sababu imethibitika, ndugu zangu, katika mijadala mingi matatizo si akili, matatizo ni nafsi. Matatizo si dalili kukubalika, matatizo ni kuta za saikolojia ambazo zimejengwa kabla, zinaomfanya mtu hata nur asiione nini ni nur, sababu yeye ashajenga afkar musbaqa, ana fikra za kabla kwamba huyu ni mrongo, huyu ni kadhaa, huyu ni mnafiki, huyu ni kadhaa. Sasa baada ya pale kumwambia ni ngumu sana. Ndio ile alipokwenda akawaambia, falamma raa, alipoona nyota aliwaambia hadha rabbi. Jamaa pale wameweka alama istifham, Nabii Allah Ibrahim asema nyota ndio rabbi. Wale wakana Nabii Allah Ibrahim uko na sisi, hadha rabbi. Ilipopotea nyota, ewe vipi, mbona Mungu wetu hako tena? Sasa kila mmoja unaweza tamani, kweli, lakini mbona Mungu huyu mtana hako usiku huko, tutamtegemea vipi? Akaachana nao, akamwambia tuate ile twende juu. Akaona qamar, qala hadha rabbi. Wale wakamuona sawa, wakaunga mkono. Mwezi pia nao wafanya nini? Wapotea. Alamma afala, ni vipi Mungu huyu? Akapanda nao, inaitwa istidraj ile, istidraju taraf al-akhar ila dalil. Akaja kwenye nini? Ashams. Tena akalisifa, kana tena huyu hadha akbar. Ikiwa kile ile nyota ilikuwa ndogo, mwezi mwangaza wake makubambanya bambanya, angalia jua vile, na huyu ndio Mungu, huyu ndio Mungu kihakika. Mara jua nalo lilipofika magharibi limefanya nini? Limekutwa. Sasa waambia jamaa, huku kote hatuko, mimi nimekubaliana na nyinyi, tumtafute Mungu. Mmeniambia ni nyota, sawa nyota, lakini tumekuja kuthibitisha nyota haistahiki kuwa Mungu. Mmeniambia ni mwezi, sawa mwezi, lakini tumekuja kuthibitisha mwezi. Sasa mumemaliza?
Au muna ihtimali nyingine nyinyi, muna wanne, muna akbaru mina shams, hawawezi. Andoni kwangu sasa niwaambie mimi. Na hivi hivi ndio utakuja kumuona hapa anavyotarhi adilla na babake. Kwanza abomoa kule waliopo, kisha amueta kwenye zake kwa ndia ya kifani za kimijadala, na ndio akaambiwa innahu kana siddiqan, bimaana al-i'tiqad. I'tiqadi zake zilikuwa ni itikadi ngumu. Kwa nini ni itikadi ngumu? Kwa sababu zimejengwa katika dalili ambazo hazitingisiki. Wengine wamesema innahu kana siddiqan, tafsiri ya tatu, ay ash-shakhsu alladhi la yakdhibu wala yamliku al-qudra ala al-kadhib. Ilikuwa ni mtu ambaye haneni urongo, sio tu haneni urongo, muhimu iko hapa, wala yamliku al-qudra ala al-kadhib, na hawezi kunena urongo hata akataka. Napenda kidogo mutulie. Hawezi kunena urongo hata akataka. Nini maana hawezi? Napenda musafishe fikra zenu, haiko kwenye jabr. Si maana ametengenezwa hivi na Mwenyezi Mungu, kwa ila itakuwa haina fadhila. Hawezi kwa maana nini? Kwa maana i'tada tilata hayatihi, mtu akishakujizoezesha kitu chochote kizuri au kibaya katika maisha yake, akakuwa nacho miaka baada ya miaka, hufika wakati akawa hawezi kukiwata tena. Mfano ambao si mzuri ni drugs. Leo utaambiwa mtu huyu amekuwa mudmin, yani ashatawaliwa na nini? Na madawa ya kulevya. Hata akataka kuwata, yeye ndani ya fikra zake amekinai kwamba hichi kitu si kizuri na mimi sitaki tena, lakini hawezi. Na akiwata yuwapata shida, na ni kweli yuwapata shida. Na ndio leo kumetengenezwa nini? Marakizu i'adati ta'hil zaitwa hizi rehabilitation. Maana ya rehabilitation Kiarabu inaitwa i'adatu at-ta'hil, ni mpaka apate usimamizi kama jela, na mara nyingine mpaka afungwe, na mara nyingine mpaka apoe dawa nyingine za kumsaidia kwanza azoee kuikosa ile. Ile ni drugs, ule ni uraibu. Utamwona mtu amekutoka akiinukia amezoea chai muda fulani, mwaka, miaka miwili, mitatu, minne, 10, aweza kutembea kwa maguu kilomita 20, 30 kuitafuta chai kama hayaipata. Utamsikia bana, mimi bado naona kama sijaamka, kichwa cha niuma, sijui nikoje. Hawezi kuikosa ile chai. Kwa sababu gani? Hii ndio kitu kinachoitwa ada, i'tada alayhi. Kama hizi tabia mbovu za uraibu mtu aweza kukuwa nazo na akazizoea kupitia miaka, na sifa mzuri pia ukijizowezesha hubadilika zikawa uraibu. Na hii ndio tunaoiita malakatu taqwa. Kwa watafuta taarifi mzuri ya taqwa, taqwa ni mtu aina gani? Taqi ni mtu hawezi kufanya makosa, si kwamba hana uwezo, ishabadilika kwake, swala hawezi tena kuikosa. Hata kukatolewa ofa mathalan ya fardhul muhali laisa muhalan. Siku moja Mungu akatangaza mathalan, mwezi huu ni nataka watu wasifanye nini? Wasiswali. Kuna watu hawawezi kuikosa swala, watapata tabu sana. Kwa sababu gani? Swala kwao ishabadilika, imekuwa ni malaka, imewatawali nafsi zao. Kama wewe ulivyozoea uraibu fulani, yeye alivyoizoea swala ishamsaitira. Na mifano mingine, na ukweli ni hivyo hivyo. Na ilmu pia. Ilmu mimi mara nyingi nimewaambia katika baadhi ya wanafunzi katika klasi, ilmu bado haiwi ilmu kwa mujarradi wa kusoma.
Ilmu huwafika mtu akaambiwa ana ilmu indama yatahawalu alilmu ila madha, ila malaka, ukawa umeidhibiti, imekuvaa katika mwili wako kwa kiasi hata kwa kulala uko usingizini waweza kuizungumza. Ndio al-Imamu Shafi'i katika mashairi yake asemaje? Ilmi ma'i haythu ma yammamtu kana ma'i qalbi lahu wi'aun la batnu sanduqin. Ilmu yangu ni ile iliyoko na mimi, nenda hapo inifuate. Moyo wangu ndio chombo chake, sio masanduku ya zitabu. Ilmu iliyoko zitabuni bado si yako, ya wapi? Ya zitabuni. Ilmu mpaka ufungue bado haiyawa ni yako, ya kitabuni. Ilmu inakuwa yako ni pale haithuma yammamtu kana ma'i qalbi lahu wi'aun la batnu sanduq. Wakati moyo wako ndo unapokuwa library, moyo wako ndo unapokuwa nini? Library. Moyo wako ndo unapokuwa mashelf, moyo wako ndipo unapokuwa zitabu. Hapo wewe umekuwa nani? Alim. Zile nyingine utakuwa ni qari, ni msomaji. Kuna msomaji, kuna na mwanachuoni. Sasa Nabii Allah Ibrahim kwa tafsiri hii ya tatu wataka kutuambia alijizoweza kutoka udogoni kutonena urongo mpaka ikabadilika sifa ya kutoweza kunena urongo kwake ikawa ni ada, la yamliku alqudra, hata akataka kunena urongo hawezi, kwa sababu ni kitu kimemmiliki. Hiyo ni tafsiri ambayo wamezitaja. Ala kulli hal, afunga maneno haya Sheikh Makarim Shirazi katika kitabu chake asema, min alwadhihi anna jamia hadhihi almaani wa ghayruha. Wengine wanataja tafsiri karibu tano, mimi nimewafupishia. Atuambia tafsiri zote hizi takriban tarjiu ila ma'nan wahid, hazijagongana wala hatuna haja kuwaka mjadala ipi ndio sawa ipi si sawa. Zote zarudi kwenye maana moya ambayo ni maana ya ukweli, ukweli wa kunena ukweli, ukweli wa kutonena urongo kama tafsiri ya ngapi? Ya tatu. Ukweli kwa maana ya itikadi, amiliki itikadi ya ukweli, innahu kana siddiqan nabiyya. Suala la mwisho kabla sijaingia kwenye nabii, mtu aweza kuuliza, ingekuwa aula, aweza kutoa ihtimal, ingekuwa aula Mwenyezi Mungu atuambie innahu kana nabiyan siddiqan, sio? Kwanza angetajwa cheo chake, kisha ikatajwa sifa zake. Kwa hikma gani aya imeanza sifa kisha ikazungumza cheo? Kuna sababu mbili. Moja si sababu ilmi, ni sababu fanni. Moja ni sajaa. Nafikiri mwajua nikinena sajaa. Sajaa yani ni zikomo. Ukiitamali suratu Maryam yote yamalizika na nini? Ya, sio Asiya, Nabia, Malia, sio? Kuna zile zikomo, ile mgongo, mtakaso mmoja wa zile zikomo. Sasa hii aya kama ingenena mathalan wadhkur fil kitabi Ibrahima innahu kana nabiyan siddiqa, wazni wa mtakaso wa zikomo za suratu Maryam ungepotea, sababu kwatakikana ile ye. Kama ushairi mfano leo unakubidi mara nyingine ucheleweshe neno uweke mbele neno lingine, kwa sababu wewe wakimbilia kikomo, wataka kukoma kwa harufu fulani. Lakini hadha sababu fanni, haibadilishi maana. Sababu ya pili anayozungumza wanazuoni wa tafsiri ambayo ni sababu ni ilmi, ni kwamba moja katika qualification, muahilat zinaopasa mtu kupewa sifa au kupewa cheo cha utumi ni siddiq. Moja, sisemi zote. Mtu mpaka awe mtumi kuna sharti fulani, kuna sifa fulani. Sifa za kimsingi Au ya kimsingi zaidi ni sifa ya awe ni mkweli wa kupita kiasi, kwa sababu dini yote kama sisi mathalan sasa hivi Uislamu kusihi wote ni kama tasbihi, kuna tunda moja tu ukiikata kwisha, hakuna kitu kitabakia. Wote Qur'ani, hadithi zote hizi zategemea kitu gani peke yake? Ukweli wa Bwana Mtume basi, kwa sababu sisi hatukuwasiliana na mbingu. Hata hii Qur'ani haikuetewa Jibrili, hakushuka akatugawanyia miswahafu Sheikh. Sisi tuamini atoka kwa Mungu, lakini kupitia kwa nani? Na ndio utakuta leo mtu akitaka kuubomoa Uislamu, ndia rahisi ya kuubomoa Uislamu ni kubomoa sifa ya ukweli wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Basi ikathibitika, na ambao haiwezi kuthibitika, lakini ikathibitika leo kwamba hakuwa mkweli, au sio tu hakuwa mkweli, upo uwezekano wa kunena urongo, au sio tu upo uwezekano wa kunena urongo, upo uwezekano wa kukosea, au sio tu upo uwezekano wa kukosea, upo uwezekano wa kusahau. Kuna tatizo. Na ndio mtakuta Uislamu wote umejengwa kwenye anubuwa. Uislamu wote na nubuwa yote imejengwa kwenye sifa tu nini? As-sidq, al-isma. Na hii ndio maana ya maasum. Ikivundika sifa hii hakuna kitu kitabaki. Na ndio Waislamu wawetaka wawe na hadhari sana katika vitu kama hizi. Na wale maadui leo mahala wanapopalenga ni hapa. Na hadithi fulani mbili tatu ambazo hazina msingi zilizopenyeza zinaoweza kutoa wasiwasi kwenye sifa kama hii, hizo ni hadithi kwa haraka zataka zisafishwe, ziwepo kwenye kitabu chochote zitakapokuwepo. Sijui mara kuna siku alirogwa, sijui mara kuna siku alifanywa uganga au kama. Hizi ni zitu za hatari sana, zataka ziangaliwe vizuri sana, kwa sababu zagusa hapa mahala msingi as-Siddiq. Na ndio Mwenyezi Mungu akitanguliza kwa Nabii Allah Ibrahim ametuambia innahu kana siddiqan nabiyya, na alikuwa ni nabii. Neno nabii ambalo latokamana na wazni ya fa'il linaotokamana, kuna rai mbili. Wengine wanasema minan nabai, ambayo ni habari, in ja'akum fasiqun binaba'in, habari. Kwa hivyo annabii minan naba, yani almunbiu, ni mtu anaotuletea sisi habari za kutoka mbinguni. Ndio maana ya neno nabii kwa tafsiri ya kwanza. Ikiwa tutalitukua annabiyu minan naba, yani minal khabar, yani huwa almukhbiru anillah, huwa almunbiu anillah, ni yeye anayetupa sisi habari za kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yeye ndio hamza wasl anaotuwasilisha sisi. Tafsiri ya pili watuambia waqila annabii ma'khudhun minan nubuwa bimaana rifa, yani annabii ni mtu mtukufu wa cheo. Ndio utakuta leo baadhi ya waandishi wa Kiswahili wakitaka kuifasiri Kiswahili, wengine wakifasiri hutumia neno hili hili nabii, unena tu Nabii Muhammad, Nabii Ibrahim, Nabii Ismail, laandikwa hivyo hivyo Kiswahili. Wengine la hunena mtukufu wa cheo kadhaa. Ni kama haya mambo ya yeo inaambiwa His Excellency sijui fulani watakumsifu rais. Kwa hiyo annabii yani ni mtu rafiu daraja, mtukufu wa nini? Wa cheo. Huyu ndiyo nabii. Tofauti yake na rasuli sitaki kuingia sasa yao, itakuwa mambo marefu, kuna rai nyingi. Moja katika rai maarufu, nabii ni mtu aliyepewa wahi na habari za mbinguni, lakini hakupewa jukumu la tabligh.
Yeye na familia yake au na watu wa bomani kwake 10, 20, 30, huitwa nani? Nabii. Ama rasul ni mtu aliyepewa wahi, yani ni nabii, ongezea wa umira bitablighi dhalika alwahi, na akaamrishwa aufikishe ujumbe ule kwa watu nde ya boma lake, nde ya familia yake, kwa upana, kaumu zake, kijiji chake, kulingana na baadhi ya mitume. Wengine walikuwa ni ulul azmi, wengine hawakuwa ni ulul azmi. Hizi ni baadhi ya ara. Baada ya Mwenyezi Mungu kutuambia wadhkur fil kitabi Ibrahima innahu kana siddiqan nabiyya, nafikiri tumeelewana mpaka hapa. Atunukulia mjadala wake na babake, atuambia idh qala li abihi, taja mambo haya wakati alipomkhutubu kumwambia babake, ya abati, e babangu, lima ta'budu ma la yasma, kwa nini wewe waabudu zitu zisizosikia, wala yubsir, wala hazioni, wala yughni anka shay'a, wala haziwezi kukufaidisha na kitu chochote. Sikilizani haya maneno ya Nabii Allah Ibrahim. Tasaul, suala, lakini wanazuoni wanatuambia dhamanahu istidlalan dhimniya, ndani ameshaitia dalili, ashapatika dalili, amempatikia dalili babake bila ya kumuonesha mimi na kujadili tena, kwa ndia ya kumuita kwa hishma na ihtiram na atf. Wajua wale walio mababa watafahamu, mtu ambaye hayazaa ngumu kufahamu hii. Pale unapomsikia mwano au hata mjukuu au hata ndugu yako mdogo, kuna tofauti baina ya mtu kukuamkua kwa jina lako na kukuamkua kwa alaka ya nasab. Alaka ya nasabu tu, ule mwito wa hariki kitu fulani kwako. Ukiwa na nini na kijana anapokuita baba, ina sound tofauti, ina mapokeo tofauti katika masikio, yaamsha hisia tofauti mbali. Ama mdogo wako, ndugu yako anapokuwa mkuu ya akhi, ndugu yangu, inao tofauti, hata masikizo yako takuwa tofauti. Yani mimi nazungumza na wewe kama ndugu yako, nataka hili. Sasa kitu cha kwanza Nabii Allah Ibrahim atuonesha idh qala li abihi ya abati, na mtaona, someni hizi aya, kila hatua alirudia, akilirudia neno hili, ya abati lima ta'budu kadha, ya abati, ya abati. Amelitaja zaidi ya mara mbili tatu katika kuzungumza naye. Kisha katika hishma au kwa ndia fulani hakuzitaja zitu zenyewe, hakumwambia kwa nini waabudu masanamu. Sote twajua walikuwa wakiabudu nini? Masanamu. Nabii Allah Ibrahim hakuyataja masanamu. Kwa lugha nyingine, ameondoka kuyataja majina ya masanamu, amekwenda kueleza sifa za masanamu. Amwambia ya abati lima ta'budu ma la yasma, kwa nini waabudu kisichosikia? Nini kisichosikia? Hakukitaja, hakwenda katika sifa zake. Hapa napenda kidogo tumsikilize Al-Alamatu Tabatabai, kisha tumsikilize Sheikh Makarim Shirazi kama wakati utaniruhusu niendelee zaidi ya hapa. Al-Alamatu Tabatabai, nitawanukulia maneno yake kwa ufupi ya Kiarabu kisha niwafasirie. Asema waqad adala an dhikri al-asnami ila dhikri awsafiha. Nabii Allah Ibrahim amewata kuyataja majina ya masanamu, amekwenda kutaja nini? Sifa. Sifa ngapi amezitaja? Tatu. La yasma, la yubsir, la yughni anka shay'a. Napenda muzihifadhi hizi sifa tatu. Asema ila dhikri awsafiha. Kwa nini? Asema liyushira ila dalili fi dhimni ilqa'i almadlul, amshirie kabisa babake dalili Katika kipindi amuuliza suala. Yamuuliza suala, baba vipi? Dalili yenyewe ni nini? Pagumu kidogo jamanini hapa. Ndio nikawaambia maneno ya Nabii Allah Ibrahim ni maneno mazito. Napenda mutulike. Turudie tena hii aya. Ya abati, yamwambiani lima ta'budu. Nabii Allah Ibrahim hakutumia neno ta'taqidu. Hakumwambia waamini masanamu, ametumia neno nini? Waabudu. Kwa nini mwaabudu hao? Kwa nini mwenda kuwasujudia? Suala, ibada ni nini? Ha? Ibada ni nini? Min al-ubudiyya, inatokamana na neno utumwa. Utumwa ni nini? Ni mnyonge, fakiri, dhaifu, asiyemiliki, huenda kumnyenyekea kinyume cha mwenye sifa hizi zake. Tupo jamanini? Ukiweka al-faqir kinyume cha fakiri ni nani? Ghani. Kwa hivyo ni nani anayetaka muabudu mwenzake katika hao wawili? Ni nani mtumwa? Kwa lugha nyingine ni fakir ama ni ghani? Fakir si fakir wa maskini jamanini, wa pesa. Fakir yani la yamliku shay'an. Kwa hivyo alfaqiru yatadhallalu amama alghani, almuhtaju yatadharrau amama man yamliku kulla shay, alladhi la yastati'u an yasma, ambaye hawezi kusikia anakwenda kutaka msaada kwa nani? Hebu niambieni jamanini, watu wawili wamefuatana barabarani, mmoja ana mato yake, mmoja ni tongo. Upi atamfuata mwenzake? Ha? Tongo atamfuata mwenye mato ama mwenye mato atamfuata tongo? Hadi hiya al-ibada. Al-ibada hiya al-ittiba. Al-ibada ni kufuata, al-ibada ni kutii, al-ibada ni kudhalilika, al-ibada ni nini? Ni kunyenyekea. Sasa Ibrahim, Nabii Allah Ibrahim amwambia babake, baba, mimi naona ajabu wallah, nyinyi wenye mato yenu, nyinyi wenye mato yenu mwenda kunyenyekea zitu zisizokuwa na nini? Na mato. Nyinyi ambao mwenye masikio yenu munaosikia mwenda kudhalilika mbele ya zitu ambazo hazisikii. Nyinyi ambao mwamiliki mwenda kunyenyekea kwa zitu ambazo hazimiliki. Hata likataka kuondoshwa lile sanamu hapa lende pale, haliwezi kusongea mpaka mulisongeshe. Sasa mbona mumebadilisha atrafu ibada? Sijui mnaelewa vizuri sana. Ikiwa kwatakikana kweli kuabudiwe, yatakikana yale masanamu muloyatengeneza yawaabudu nyinyi, kwa sababu hayaoni, nyinyi ndio mnaona, hayasikii, nyinyi ndio mnaosikia, hayawezi kufanya lolote wala kujitetea mpaka nyinyi muyatetee. Man huwa almabudu wa man huwa alabid bainakuma. Sasa hizi sifa alizozitupa ni itharatul istidlalat, awaambia babake na watu wake kwamba lima taabudu, huwaje nyinyi mukatoka mutokapo, nyute muna mato, nyute muna masikio, nyute muna uwezo, mwenda kutafuta barabara kwa tongo, kiziwi, bubwi na mtu ambaye hawezi kuwasaidia chochote. Lima taabudu ma la yasma'u wala yubsiru wala yughni anka shay'a. Hayo ni maneno ya nani? Ya Al-Allama At-Tabatabai. Nataraji yamefahamika. Sheikh Makarim Shirazi amekuja kwa upande mwingine. Tumalize hapa, nitasimama hapa. Nitarajia nitapata na aya nyingi, lakini naona mambo ni magumu. Sheikh Shirazi asema Nabii Allah Ibrahim hapa yuashiria dalili muhimu sana ya kuthibitisha Mungu. Kwanza, pili, ya kuonesha Mungu hana mshirika. Dalili hii yeye mwenyewe katika zitabu zake za aqaida ameita hisabu ribhi wal khusran.
Wengine katika zitabu zao huiita dalilu daf'i dharar. Yeye ameingia katika kitu dafia. Turudi pale, kwa nini tuabudu sisi? Masala kalamia irfania, kwa nini tuabudu? Imam Ali ametaja sababu tatu za kuabudu. Amewagawanya watu wanaoabudu mara ngapi? Mara tatu. Asema inna qauman abadullaha khawfan minan nar, kuna watu wamwabudu Mwenyezi Mungu kwa ajili ya nini? Wao hucha moto. Kiingia msikitini akimsikia shekhe ukwambia kuna jahannam, kuna nyoka, sijui kuna nini, akatishwa na zile, akainuka mbio akaenda akaswali. Akiketi na nafsi yake akijiuliza, adafi, msukumo uliomfanya yeye aswali nini? Na ndio hata sisi tutataka tuwe na hadhari wazazi, mara nyingi katika kuwalea watoto wetu tuwalelea kwa msukumo huu. Sisi mtu mwambia kijana, inuka ukaswali, mtaingia motoni. Kumbuka kuna na moto. Yani wewe wamlelea, sisemi ni mbaya, wamlelea kwa hisabu hii, hisabu ya dafu dharar. Sawa jamanini, ili nisipate nini kudhurika, ndio mimi naabudu. Iweke kando. Grupu la pili, Imam Ali atuambia wa inna qauman abadullaha tama'an fi jannati, kuna watu wamemwabudu Mwenyezi Mungu khaufan min nari, kuna na watu wamemwabudu Mwenyezi Mungu tama'an fi jannati. Hawa ni tilka ibadatu tujar, hawa hawako upande wa adhara, hawa watu wa maslaha. Kuna watu siku zote huenda kikhaufu. Tamsikia mtu, bwana twenzetu skuli bwana, ama twende madrasa. Unaweza kwani atapijwa we. Le saa mwalimu aliyoko klasini sasa hivi umefanya homework, utaruka mboko au huenda kwa hofu. Mambo yao wafanyi mpaka kwa nini? Kwa hofu. Kuna na watu kwambia bwana fanya bidii tusome bwana nini, sikia samri na yeye atakaye kupata 100 over 100 atapata nini? Utapewa kadbari ama utalikizwa, utaambiwa mathalan saa 8 wewe upumzike usie skuli. Pako watu pia sampulini, yeye siku zote angalia nini ata benefit nini akifanya vile, sio atadhurika nini. Hawa ni wale huitwa ibadatu tujari. Sitaki kwenda mbele, nataka hapa tusimame. Sasa hiyao wewe umri ulioko barobaro ulivyo hivyo, aje kijana na miaka 5 hamuhusiani naye wala si mwane Uhuru Kenyatta wale nane, ni Ibnu Naadi, kijana cha kawaida tu. Akamwambia simama wewe sasa hivi ama nitakupiga. Utasimama? Kwa nini? Kwa sababu anayokutisha nayo kila ukimwangalia ana uwezo wa kuyakamilisha, kuyatimiza yale anayokutisha nayo. Kwa hivyo iko hofu dharar hapo? Hakuna. Sijui mnaelewa vizuri jamanini, na wapa mifano, nyinyi mtatumia mifano mingine. Yani mpaka utishike ni mpaka yule anayekutisha ana mauqi wa yamliku alqudra, ana na uwezo, uko kwenye cheo, ana na uwezo wa kutimiza yale anayokutisha nayo. Babako, mwalimu wako, na ukimwangalia jamaa la kisawasawa shekhe. Haya, tuje tukua mfano mwingine, simandia wa Libnani, aye jamaa mushahara muattara, yani walideni mtuzi qardha kikwetu, ndio maana yake mushahar muattar, yani walideni mtuzi qardha. Akwambia ukiinua hizi kilo 100 mimi nitakupa laki. Kwanza kazengea utakula ule wewe laki utazitoa wapi? Ukimwangalia jamaa mwenyewe hata kumiliki laki shekhe, alfu mpaka aitundanye mwaka mzima pate shilingi shilingi, mfano akitia kibengini mpaka zitimie alfu, kisha akupa wewe challenge, sijui leo Manchester na nani, akwambie bwana leo tuwekeane mathalan 50 kwa 50. 50 ngapi jamaa? Shilingi kwa maana utatukua ni shilingi 50, sio? Akwambia alfu 50.
Usipotezee wakati na una uwezo wa kuweka shilingi 50,000 shekhe. Mwanielewa vizuri jamani? Kwa hivyo pande zote mbili, tamaan wa khaufan, an ta'budu Allaha khaufan min nari au an ta'budu Allaha tamaan fi jannati. Chochote unachokiabudu, misukumo hii miwili ni lazima upande huu kuwa na uwezo wa kutisha na kutekeleza analolitishia, na upande huu kuna uwezo wa kutia tamaa na ana uwezo wa kutekeleza ile anayoitia tamaa. Huu ndio msukumo unaotupeleka sisi kwenye ibada, na ndio aghlabi ya watu. Ile daraja ya tatu tuiwate, ile inna qauman wajadu llaha ahlan lilibada faabadu. Kuna na watu wameona tu Mungu astahiki kuabudiwa wakamwabudu, hawana hisabu ya pepo ya moto, au ni qalili wale wasabiquna sabiqun qalilun wamezobakia katika hao. Lakini grupu letu kubwa, majority, tuko wapi? Tuko kwenye tamaan fil janna na khofa. Sasa Nabii Allah Ibrahim amuuliza babake, nyinyi mwenda kuabudu haya masanamu kwa hisabu ya ribhi na khusran, au kwa lugha nyingine kwa hisabu almasalihi wal mafasid, au kwa lugha nyingine kwa hisabu ya zitisho na tamaa. Hebu nionyeshe ili sanamu laweza kutekeleza lipi katika hayo? Ndio awaambia, ya abati lima ta'budu ma la yasma'u wala yubsiru wala yughni anka shay'a, nionyeshe msukumo wenu wa ibada ni msukumo gani? Kwenda yani katika hii dalili Sheikh Makarim Shirazi hakuna. Ndio afunga maneno yake Nabii Allah Ibrahim amwambia babake, ya abati inni qad jaani min alilmi ma lam yatika fattabi'ni ahdika siratan sawiya. Hapo ulipo sipo, na nimekuonesha dalili kwa nini sipo, na dalili ni hizi nilozisherehe, ndo kwangu mimi nina elimu na nina dalili za kutosha kwamba huku kwangu ndipo. Na haya inshallah ndio yatakuwa mazungumzo ya darsa itakayokufuatia katika wiki itakayokuya, Mwenyezi Mungu akitupa uhai na uzima. Walhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi at-tayyibin at-tahirin.